Ana subira fulani, halafu nawapongeza sana. Unakumbuka amezungumzia ngome ile defense, haswa mechi tatu dhidi ya Ghana, Ethiopia nyumbani na ugenini. 90 times 3 Mlama, hizo ni dakika ngapi?
270, 270.
Hawajafungwa bao bwana. Unazungumziaje ngome yenu?
Nenda shule.
Amebahatisha. Na unazungumziaje coach?
Since coach akuje kumekuwa na lot of improvement juu ametupatia hiyo winning mentality na some motivation, so ako close na wachezaji na ako patient na mchezaji, anajua ikienda mbaya anakumotivate, anakuambia inafaa ikuwe hivi na hivi.
Akizungumza unamuelewa? Kocha wako pale Sweden, Sweden uko timu gani?
Barcelona.
Kocha wako anaitwa nani?
Nebo.
Ni wa nchi gani?
Ni wa Sweden.
Sweden.
Yeah.
Lugha yule ukilinganisha na huyu?
Ule anaongea Swedish.
Kwa hiyo upati chochote.
Kuna translator.
Oh, akiongea kuna translator. Omar. Sweden, nani Ubelgiji, klabu ile Bruges, sa coach ni wa Belgium.
Sako Bruges.
Anazungumza Kifaransa. Hapo lugha ni gongana.
No, pia anaongea Kizungu.
Pia Kizungu. Kwa hivyo umezoea wakufunzi hawa kutoka nchi za kigeni. Ukiangalia nako anavyokufunza kocha wako pale Ubelgiji na huyu wa Harambee Stars unaozungumzia, kuna tofauti kubwa?
Tofauti iko kwa sababu kwanza wote wa Mfaransa, unajua, alafu ni mzungu, ni mtu ambaye anapenda sana sana wachezaji wake wana discipline na he's commanding, as in he's a leader, unajua, so namuongelea kama coach wa national team, he's a leader, so tunajifunza kwake, so anapata motivation na kama anavyosema Marcelo kwamba ako karibu na wachezaji, unajua, akiona kama let's say mazoezi uko vibaya, anakuja na kuongelesha, anakupatia motivation yeye mwenyewe, unajua, anaanzia hapo. So unapata wachezaji pia wakiingia kwenye pitch pale, unajua tuko tayari for anything, you see. Na yeye mwenyewe anakwambia mcheze hata dakika 20, lakini cheza 100% alafu toka. Hiyo ni sawa.
Aha. Unasafiri lini?
Kesho.
Kesho. Siku hizi unacheza na ndege kama matatu za hapa Nairobi, eh? Ona mpira unavolipa bwana. Si masiara. Mbali na Kenya, eh? Wenda? Umo huruma. Kabla ya kuangazia mengi mtazamaji, kuna matokeo si Kenya pekee iliyocheza dhidi ya Ethiopia. Hebu tuangalie matokeo mengineo ya mechi mbalimbali ambazo pia zimechezwa kufuzu AFCON mwakani. Na Mlama, kikubwa ukiangalia hapa Guinea Bissau na Zambia tunaizungumzia kwa nini? Zambia walitangulia kufunga bao. Majuzi wamecheza kule Zambia, Zambia wakashinda 2-1. Unakumbuka Kenneth Mwene lile kosa alilofanya. Kisha hii mechi ya marudio Guinea Bissau walitangulia kufungwa, wakatoka nyuma wakasawazisha, wakafunga bao la pili, kocha akazimia bwana. Mlama, hii ilikuwa ni mechi ngumu sana bwana. Guinea Bissau pia tumecheza nao, unakumbuka?
Naam.
Kwa hiyo Afrika hali mpira umebadilika.
Naam, na ushindani mkubwa. Ndo ambiwa bana, ukiwa na roho ambayo
Umekuwa mkufunzi unaelewa?
imelegea legea ndugu yangu bana, utapata na mshtuko. Manake kila nchi inajaribu iwezekanavyo iweze kuboresha mchezo wao, ushaona. Kwa hivyo ushindani ni mkubwa sana. Utapata timu kama Uganda sasa hivi miaka 10, 12 hapa nyuma walikuwa hawashiriki katika mashindano kama AFCON, lakini sasa hivi wanaonekana kuwa consistent sana.
Naam.
So ushindani mkubwa, na ndipo basi unaona wakati mwingine kunao ambao wanashangaa na kutishika na yale matokeo yanavyokuja.
Angalia jirani zetu Waganda. Wamemfunga Lesotho 3. Pia wao walipata penalti kama walivyopata sisi. Senegal imemfunga Sudan 3, watakuwa wanagongana tena mechi ya marudio. Upo uwezekano mkubwa Mlama, ukanda wa Afrika Mashariki ikenda Kenya, labda Uganda, Burundi. Itakuwa habari njema kwa CECAFA.
Naam, habari nzuri sana, inaonyesha tunajaribu na kufanya kila jambo ambalo linastahili angalau kuweka ngoma ama ushindani wa soka katika viwango ambavyo vinatarajiwa ama matazamio ya Wakenya wengi. Usisahau bana Kauleni, zamani nakumbuka timu ya taifa tukiitwa kambi palikuwa panaitwa Michael Okoth peke yake, mchezaji wa kulipwa.
Naam.
Ushaona? Kisha baadaye
Nyinyi mlikuwa mlipwi. Ukisema mchezaji wa kulipwa hata anayecheza nje ya nchi, sio?
anacheza nje.
Oh, sawa.
Baadaye ikawa ukiona kwamba camp, watu wameitwa camp, wachezaji wamekusanyika, unasikia the professionals have landed, na ni Musa Otieno na Michael Okoth peke yake. Ushaona? Lakini sasa ukisikia, unasikia Abuda amefika, Eriko amefika.
The whole team.
Ushaona? Bana, kijana ameanza kupanda ndege akiwa miaka 16, wengine wameanza akiwa 30 kama wewe. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba mpira unaendelea ukiboreka, viwango vinaendelea vikiwa juu, na jambo nzuri ni kwamba vijana wetu wanapokwenda kule nje wanakuja na experience nzuri. Wana rub shoulders na wale wachezaji wetu.
Wa KPL wao wenyewe pale kwenye kambi. Kwa hivyo unaona ushindani mkubwa, ndipo Harambee Stars inacheza bila Victor Mugabe, bila Victor Wanyama na wanashinda against Ghana. Si kama kwamba Wanyama mbaya, lakini kuna wachezaji ambao wakati Wanyama hayupo bado wataingia katika ile nafasi na watu inue inavyostahili.
Watu inue inavyostahili. Eric, unajiangalia muda mfupi uliopita ukiwa unacheza hapa nyumbani Gor Mahia, kisha baada hapo safari yako ikaanza kwenda nje ya nchi hadi sasa unacheza. Angalia Mlama anazungumza kwamba Harambee Stars ya wakati wao professionals ungemsikia ni Michael Okoth pekee, ndo akaja wengineo wamefuata kina Oliech na wachezaji wengi wengineo. Huwa unajisikiaje ukicheza kule nje na unaporudi hapa nyumbani bado unaifuatilia ligi hapa nyumbani?
Yeah, nafuatilia. Saa zingine mu huona game za Gor Mahia kidogo, kama game yao ya mwisho na Mathare niliona kutoka 2-2. So ni exposure poa juu huko mali niko wana demand for results, juu wanajua haina shortcut, you must work extra hard to achieve. Juu huko kila siku unang'ang'ania namba, ukilala kidogo next game uko nje, so inakufanya una work extra juu saa zingine unapata tuna train mara tatu kwa siku, so hakuna hiyo time ya kupumzika, maybe unapatiwa siku moja ya kupumzika pekee.
Imeenda.
So nikuja huku naona ni great experience nimepata huku, so inanipatia motivation, ndo pia nikuja national team pia na share ideas na hawa watu wengine wenye wametoka nje, juu ni kama culture na ku get more ideas from others who are from other countries.
Na kuona mguni hapa tu, sijui kama hiyo kamera ilikuwa inachukua hicho kiatu. Omar, unafuatilia pia ligi hapa nyumbani jamani, hata ukiwa kule nje najua unafuatilia vijana hapa nyumbani, angalau kuona pia na wao watatoka toka namna gani, sio?
Sasa Bandari. So lazima niangalie timu ya nyumbani. So nimekuwa
Na umeona ratiba ya Desemba, Bandari wanafungua na Gor Mahia position 1 na position 2 Desemba, eh?
naona alafu nadhani tangu Bandari ianze, nadhani huu mwaka ndo wamefanya vizuri zaidi. Wameshika namba ya pili.
Naam.
So yeah, wamekuwa msikia sasa hii kuna pesa port bana.
Na wanalikizo kwenda Zanzibar, eh?
So
Mambo ni mazuri. Una ujumbe gani kwa Wakenya? Najua tumekaribia sana hivi AFCON. Una ujumbe gani kwa Wakenya? Una ujumbe gani kwa Rais Uhuru Kenyatta? Una ujumbe gani kwa naibu rais? Manake ameanza kuzihesabu, tunasubiri tu.
Mi kusema ni hiyo kipindi chote nadhani sasa serikali imekuja karibu zaidi, na umeona pia serikali imekuja karibu kwa national team na results ndo hizo, na pia jana walitupromise kwamba game ya Ghana wao wenyewe pia binafsi watakuwa kwenye ndege waende to support. So nadhani hiyo peke yake ni motivation kubwa sana. Mpanda ndege the same na deputy president, unaona. So kama wanavyosema mafans wakuje, na si wakuje tu game za hizo kama za Ghana nini, hata kama watazana timu yote ndogo. So game important sahii hizo zingine ni past ya Siera Leone kama wako, hiyo ndo game kubwa zaidi na wafaa kukuja zaidi.
Waje zaidi. Na ukiangalia ratiba jinsi hali ilivyo Mlama na jedwali jinsi lilivyo, Kenya inaongoza kwa sasa, tukisubiri ni kama kisirani fulani Siera Leone. Maana toka kujua hali itakuwaje, tungekuwa tushajua hatima yetu. Kama Ghana kupewa hizo sita, wapewe za Siera Leone.
Wapewe tujue msimamo.
Yaani tujue bwana, sasa hivi ni kidogo wanatuharibia starehe, eh?
Wanatukosesha amani bana, kosa usingizi, lakini kwa vyovyote vile tunajua kwamba vijana wetu watawajibika, na nafikiri kwamba matokeo ambayo tumepata hapa nyuma yatupatia motisha ya kukabiliana nao.
Naam.
Yeyote anayekuja aje, hata ikiwa ni Mgana anataka kuja mara ya pili aje.
Aje. Mpate mpate apataye. Na Marcelo, ujumbe wako wa mwisho kwa Mkenya unawaambiaje?
Ndawaambia tu waendelee kutu support na kuwe na belief kwa sisi juu tunajua hii njia tunafuata tuwezi enda peke yetu, lazima tuende na hiyo support yao, na najua tutafika Cameroon with motivation.
Waendelee. Tutafika Cameroon kutokana na motivation. Nikushukuru sana Eric Marcelo Ouma kwa kutenga muda kuja kwa nasi Zilizala. Safari njema kurudi kule Ubelgiji, tutazidi Uswidi, kule Sweden tutazidi kuwasiliana.
Ubelgiji nini?
Omar Aboud, nikushukuru sana.
Asante.
Kuonana labda ni wakati wa mechi ijayo, sio?
Sitakuwa lakini inshallah tutaona.
Tuwasiliane, usafiri salama kurudi kule Uswidi, sio? Ubelgiji, na uwe na safari njema. Mbona mwanachanganya changanya?
Mbona wageuza?
Ubelgiji, Uswidi, wewe na unakwenda Norway. Tunapumua kidogo, tukirejea itakuwa awamu ya mwisho kuhitimisha, lakini nyie muwe na safari njema. Kenya ipo nanyi, Zilizala ipo nanyi.
Tunawatakia kila laheri. Nimewauliza makusudi kuhusiana na timu za hapa nyumbani, manake mwenzetu Robinson Okenya aliweza kusafiri Kericho na kuzungumza na mkufunzi wa Zoo Kericho kujua hali ilikuwaje mjini Kericho na msimu wa mwaka 2018 ulikuwa kwaje. Tizama makala hayo tukiwaaga wageni wetu.
Klabu ya Zoo Kericho ilimaliza msimu wa mwaka 2018 kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini ikiwa katika nafasi ya 11. Huu ulikuwa ni msimu wao wa pili kwenye ligi baada ya kuponea kushushwa. Kocha mkuu Sami Okoth anadai kwamba timu hiyo ilitimiza lengo la msimu la kutoshushwa.
Target yetu second leg tuliamua tuingie kwa 10 bora. Kwa hivyo katika ile hali tulikuwa tuna fight tuingie kwa 10 bora, but vile hali ilikuwa ile draw ya mwisho nadhani ilituacha tukamaliza namba 11 hapo.
Season imekuwa poa.
Timu hiyo ilimtoa mchezaji bora mwaka wa 2017 na ilipata ushindi wa mechi 10 baada ya mechi 34 na kuzoa alama 42 msimu huu. Okoth anasema kwamba timu hiyo sasa imezoea mahitaji ya ligi kuu.
Mwaka jana game moja ile ya mwisho ndio ilituamulia kama tunacheza kwa Premier League ama tunashuka, lakini mwaka tumekuwa na karibu mechi tatu tulikuwa tujacheza, lakini tushajua tuko safe, tumebaki kwa ligi. Kwa hivyo kwangu naona ni plus.
Unajua kucheza game za mwisho na hujui fate yako inakuwaga with a lot of pressure. So at least this season tulimaliza mapema, tuko na hiyo pressure sana.
Michael Madoya na Nicholas Kipkirui ni mojawapo ya wachezaji waliong'aa kwenye ligi msimu huu, na timu hiyo inadai kwamba wawili hao waliipa motisha kufanya vyema.
Wako sawa na wao, in fact wao ndio mimi naweza sema kidogo wametusaidia sana timu yetu ikuwe pale imekuwa, na zile points tuko nazo nyingi unapata ni effort hao wanaweka kila siku.
Okoth ambaye kwa wakati mmoja alichezea timu ya taifa Harambee Stars anasema Zoo sasa imepata uzoefu wa kuzibwaga timu kwenye ligi.
Saizi tushaanza kuwa wazee kwa hii ligi, tushakuwa na ile mazoea. Kwa hivyo nadhani itarekebisha na itatusaidia.
Lengo la Zoo kwa sasa ni kurekodi matokeo bora msimu wa mwaka 2018-2019. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Asante sana Robinson Okenya kwa makala hayo kuhusiana na Zoo Kericho. Tumeyacheza maksudi, manake ratiba imetolewa leo hii ya msimu ujao ambao utakuwa unang'oa nanga Desemba, katika ile hali ya kujikuta tukicheza Mei, ligi ikianza kama kulivyo kwingineko. Steve, nikukaribisha studioni. Tulikuwa hapa na Eric Ouma, ulikuwa unafuatilia na Omar Abud.
Naam.
Mwanzo unazungumziaje Harambee Stars mechi ya jana na mtizamo wako, kwa sababu tunauliza tu Siera Leone ni lini wataondoka bwana njiani?
Na hata si kuondoka waje, tunataka tumie waseme kwamba tulifuzu kwa sababu hawakuwepo. Tunataka tuwapige hapa tufuzu moja kwa moja, kwa sababu kama ukiangalia tumepiga Ghana, tumeshinda timu. Sidhani kama ningependa kuambia CAF itafutie timu zilizo juu yetu. Watafutie timu tuseme watupe, watafutie timu kama Nigeria, watafutie timu kama Cameroon.
Kwa nini watafutie wao?
Watuletee hizi timu ndogo, unajua ni kama hakuna kitu.
Tutapewa kule Cameroon AFCON.
Oh, tutapia tukienda huko. Lakini ni mwaka huu. Nitasema kwamba pongezi kubwa imwendee naibu wa rais William Ruto, ile ahadi pamoja na shirikisho la soka.
Aha. Nimemwona alipokuwa na Machakos CECAFA tukachukua, amekuwa pia Kasarani tukachukua.
Naam. Ana bahati sana timu.
Kuna baadhi ya watu kama Mlama wakiwa uwanjani na umemwamkua Mlama eh?
Mlama. Tumekuwa naye, wewe ni kocha mwenzangu na una bahati sana kuwa na makocha leo. Unajua baadhi ni wachezaji uko nao wachanganuzi kama Hassan Juma Abula, watu ambao hawakucheza mchezo wote, lakini huyu ni kocha mwenzangu hasa tunafahamu mambo ya michezo.
Tupate ratiba ya KPL, michuano ya ufunguzi wa msimu, ratiba ambayo kwamba inatujia leo hii na itakuwa ni ufunguzi. Alafu angalia Mlama, hii ni kama Man U Man City, position 1 position 2 wanaofungua msimu. Gor Mahia Bandari, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, patachimbika Mombasa eh?
Hatari sana. Hatari sana bana. Tegemea matayarisho yatakuwa vipi, manake kila mmoja wao amemaliza msimu akiwa na motisha kubwa sana bana. Bandari wamemaliza msimu fit. Gor Mahia pia vile vile wamekuwa na msimu mzuri, nafikiri kwamba itakuwa katika kujiandaa pia katika yale mashindano ya Champions League Afrika. Kwa hivyo mechi kubwa, pia mechi nyingine kubwa Ingwe na Kariobangi Sharks bana.
Wewe wasema Ingwe Sharks Mlama, huoni KCB wamerudi?
Kesi.
KCB wamerudi benki dhidi ya wamekaa msimu miwili kule.
Bana. Wapiga na Kakamega Homeboys. Naam. Na unajua kibaridi kimewapiga huko.
Kwa hiyo Elvis Ayani amerejea na timu yake Steve, na ukiangalia ratiba jinsi hali inavyokuwa, tunaziona timu geni KCB tutaiona, Western Stima tunaiona itafungua msimu dhidi ya Posta Rangers, na wakufunzi wameanza kutembea. Tunasubiri kujua ushuru watakapocheza na Nakumatt, lakini tunajua kule kwa Nairobi Stima Ibrahim Shikanda ndio hivyo anatembea. Wazito pia una anaambiwa huenda akawa anakuja KCB. Lakini tunaangalia sana Western Stima itaanza vipi, KCB itaanza vipi, na kama Nakumatt atabakia ama Ushuru ataingia.
Lakini timu zote mbili ukiangalia Western Stima amekuwa katika ligi labda msimu mmoja ndio amekosa, amekuwa nje. KCB ni msimu miwili, timu ambazo zina uzoefu, wachezaji wana uzoefu, akina Jacob Kelly bado KCB wana uzoefu. Nilitamani sana kumwona Ibrahim Shikanda, ana bidii sana, anajituma, kocha mzuri, timu imecheza mpira mzuri, lakini dakika za mwisho mabao 4 iliniuma sana, hata sikulala vizuri kwa sababu ni rafiki yangu karibu sana, ni mchezaji, ni ligi nitamani kuona wale former players wakiwa kwenye touchline.
Siku ya mwisho bwana. Lakini si hata Ken Kenyatta ni former player.
Anarudi, yupo na imani anarudi.
Ndio, lakini wajua ilikuwa kama kweli watakashikanda aje Kenyatta naye angeumia.
Lakini kuna mtu angeumia pale juu, nimeona watu wawili pia wao wamerudi, lakini ni mpango ya Mungu, ana nafasi kubwa, ni vijana wadogo bado watakuwa nafasi ya kurudi, lakini
Mbona hujafurahia Western Stima kurudi? Na unajua Western Stima ni nani anapokutana na
wameumiza sana, wameumiza miambo soka barani Afrika. Unajua ukiangalia ile AFC Leopards Ingwe Papa, ile AFC ni African Football Champions, wameumiza sana na Western Stima, lakini wakati huu kama hapata kuwa na siasa ni timu, huu ni msimu wa Leopards. Naam.
Patakuwa na siasa. Na Namlama, tumeangazia Harambee Stars ligi hapa nyumbani, umemwona Eric Ouma, Marcelo na Omar Abud pia wanaifuatilia, na kama anavyosema nani Mkangai, walianza vizuri chui, lakini siasa zile sukuma sukuma msimu katika mwishoni mwishoni, hata ile fainali hawakufika. Watakuwa wanacheza weekend, lakini ni dhidi ya Ulinzi kutafuta nafasi ya tatu. Wakuchukue ama vipi?
Wanipeleke wapi? Wanipeleke wapi?
Niokoe jahazi bwana.
Naam, wamekuwa na masaibu yao, lakini nafikiri kwamba ndio story ambayo vilabu nyingi hapa nyumbani zinapitia kwamba wakati ufanisi unaonekana kidogo, kila mmoja anataka kuhisi kwa anataka kuonekana kama kwamba yeye ndiye analeta ule ufanisi, ushaona, kuliko kuweka mikakati sawa, kila mtu acheze role yake pale alipo, mambo mengine yaonekane pale mbele. Lakini mkishinda game mbili tatu, unaona chairman amekuja, treasurer pia amekuja, secretary general. Kwa hivyo kila mmoja anataka ile sifa. Umeona, na siasa ndogo ndogo, mtoe ule ni wa Bukusu, mlete huyu mwingine ni Manyala, leta huyu wa Isukha. Kwa hivyo ni siasa ndogo ndogo ambazo zimeharibu vilabu vingi hapa nyumbani na mpira wetu hapa nyumbani kwa ujumla.
Mpira kwa ujumla. Mlama, sasa hivi unajishughulisha na nini?
Na soka tu, nimekuzwa ndani ya soka tangu nilikuwa mdogo, niko ndani ya soka bado, nafanya uchanganuzi bado vile vile.
Na talanta mashinani pia.
Kabisa ndio hiyo soka nashughulika nayo. Niko na academy ambayo tuna run kule upande wa Parklands na pia Huruma. Tunapatia vijana nafasi ya kuweza kuwanoa, jambo la kwanza, na wale ambao wanahitimu wanafika umri mzuri, tunawapatia nafasi kuingia katika timu za ligi kuu ama kujipatia scholarships za kwenda nje ya nchi.
Kuna kijana nafikiri umempeleka Marekani juzi. Kazi nzuri unafanya. Douglas Motari kutoka Kisii anawasherehekea sana vijana wa Harambee Stars, na leo hii ilikuwa ni kwa hongera Harambee Stars studioni. Tomkins Baraza mzalendo mwenyewe anasema hongera Harambee Stars. Anasema Steve na hiyo ingwe yake Steve itawapiga home and away. Kipindi cha leo ilikuwa ni kwa hongera Harambee Stars, tulikuwa na Eric Ouma Marcelo, tulikuwa naye Omar Abud na Steve. Mbali na AFCON kuna mechi za UEFA Nations League zinaendelea haswa leo usiku. Kuna mechi kubwa.
Mechi kubwa ambayo tutakutangazia kwenye Radio Maisha, kuna mechi kati ya England na Hispania. Hii ni mechi ambayo mimi huambia wawekezaji wote, mimi najali maslahi ya Wakenya wakati huu uchumi unapopiga kushoto kulia, na ni kwamba chukua kodi ya nyumba ambayo utalipa mwezi ujao, karo ya shule ya mwanafunzi kufanya mtihani, chochote ulichonacho ipe Hispania kumpiga vibaya sana England. Ukipoteza kesho Majaliwa nitakurejeshea.
Ona Mlama anapokuangalia ashaanza kuiwekea. Utakuwa naye nini? Mlama, parting shot kwa mtazamaji wa Zilizala.
Nashukuru Zilizala ime grow sana. Tunakumbuka ilipoanza tulianza polepole na ime grow sana.
Tulianza
Nashukuru kwa kuzidi kutegea Zilizala na kuwa support, na pia kwa mashabiki wetu hapa nyumbani, mashabiki wa soka, tuzidi kupatia timu ya taifa support ambayo inahitaji. Kuja uwanjani, tusingoje milango ifunguliwe.
bure bwerere.
Njoo sasa, ngoma imeanza kurudi, unaona touches zinapigwa, passes nzuri, movement nzuri. Kwa hivyo njoo tuwapatie vijana motisha, angalau kesho kesho tusisikie kwamba kuna mchezaji ambaye anasema amefungiwa nyumba bana. Njoo ukilipa pale kiingilio pale mlangoni, ile ile ndio inatumika kama bonus ya kumpatia kijana baada ya mechi.
Steve, parting shot tukiondoka.
Shabiki, tukutane saa 3 usiku kwenye matangazo ya soka kwenye Radio Maisha 102.7. Tuko mbele pamoja. Watazamaji wa kipindi cha Zilizala Viwanjani Majaliwa pia tutakuwa nao kwenye mambo mengi tu, vipindi vingi, lakini niwaambie kwamba huyu bado ni Ingotse all time top scorer, head coach wa Shauri Moyo Na Man of Tactics ambaye pia ni nyota kumematuka.
Mbona naona Brazil, sioni Harambee Stars? Na mwelekezi anauliza Steve anazungumza ama anaimba? Ashaanza tu maandalizi.
Ni Joan, eh?
Ni kushukuru sana mtazamaji kwa nasi kwa muda karibia saa nzima kipindi cha Zilizala Viwanjani. Kwa niaba ya wenzangu Hassan Juma, Ahmed Abula na wageni tuliokuwa nao Omar Aboud, Eric Marcelo. Harambee Stars bado tunawavulia kofia, tunawahongera tena sana, tukisubiri hatma ya Siera Leone, kundi la FA, Sebastian Minya, angalau tuweze kutua Yaounde kule Cameroon, maana mwisho ilikuwa 2004 Tunis, kule Tunisia, tukiwa naye Jacob Ghost Mulee. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki cha leo, makameramen na makamera ladies, na wewe mtazamaji kwa nasi, Simon Mlama, continue supporting African football na ligi hapa nyumbani. Steven Mkangai pia nakushukuru sana, lakini uanze kuvaa jezi za hapa nyumbani na kuwa mzalendo. Mimi ni Hassan mwana wa Ali, hapa ndipo. Kwaheri.
KTN News. Get the whole story.